Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza keki ya jeshi, Combat Cake. Rahisi sana, ni tekniki tu kidogo, ukijua basi mambo yanapendeza sana. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi naomba usisahau kusubscribe, pia naomba ulike video yetu, pia angalia channel yetu yote, kuna video nyingi nyingi za mafunzo. Pia usisahau kuacha comment yako hapo chini. Karibu sana, tuingie darasani. Hapa nina rangi tatu ambayo nina brown iliyoiva sana, ambayo tuna kijani jeshi, na tuna rangi ya cream ambayo ni brown kidogo ambayo imechanganya na rangi ya fondant nyeupe. Kwa hivyo basi tunakatakata viumbo tofauti tofauti tu ili kuja kutengeneza sasa kunguru yenyewe, yani combat yenyewe ambayo unaona inakuwa na rangi mabaka mabaka. Kwa mabaka yako size moja, hayako umbo sawa. Kwa hivyo basi unachanganya kama unavyoona ninavyofanya hapa, unachanganya tu rangi tofauti tofauti mwenyewe jinsi ambavyo unaona combat ambavyo inafanania. Kwa jaribu kufananisha combat, unapeleka hivyo, unabebanisha. Hakikisha sehemu yako ya kusukumia iwe na mafuta ambayo tunatumia margarine, Blue Band, Prestige ambayo utakopo nayo margarine karibu na wewe utatumia hivyo, ama utaweka kwenye kimfuko kilaini ndio usukumie juu yake. Hiyo yote inasaidia kwamba isinase chini na inatakiwa ijikamate kwa pamoja ili uweze kuinyanyua vizuri kuiweka juu ya keki yako. Kwa hivyo tunaendelea kuweka mabaka kama inavyotupendeza namna hiyo. Unatofautisha brown, cream kidogo, kijani jeshi inaingia, basi hivyo. Fondant yako hakikisha inakuwa laini ili iweze kuingiliana vizuri. Basi ukishaweza kuiweka hivyo sawa, hakikisha juu unapaka margarine tena. Hakikisha unakandamiza vizuri, unakamatia, unazikandamiza zishikane sawa sawa. Basi hapa natumia msukumio wetu. Hakikisha unasukuma kwa nia ya kuzishikanisha, sio tu imradi isukumike, pia ishikane. Na ikiingiliana kama unavyoona, tunapata sasa magamba yenyewe, tunapata combat ambayo inaonekana. Ishikane hivyo namna hiyo, basi tayari tunaifunika kwenye keki yetu. Keki yetu ya hapa iko tayari, tumeshaifunika. Sasa zile inayobakia unaposukuma hakikisha unaachia sehemu ya kuweka kola. Kola yetu pia inatakiwa magamba. Sasa ndani huwa wanavaa ma t-shirt, kwa hiyo hako ni ka t-shirt, nimeweka mfano wa t-shirt tu kama hivyo. Ionyeshe kwamba ndani kavaa t-shirt namna hiyo. Hapa katikati muunganiko wa shati huwa hauko muunganiko wa shati kama mashati mengine yalivyo, kwa hiyo tunajaribu kuweka mfano tu. Utaona mwishoni hata vifungo vyake vitakaa kwa pembeni kiasi. Hapa naendelea kukata mifuko. Kwa hiyo unaposukuma ile fondant yetu vizuri, unatakiwa unaiache inakuwa pana. Zile za pembeni ndio zinakusaidia kuja kupata kola, mifuko. Kwa hiyo unakuwa gamba linaendelea, combat inaendelea kutembea kila sehemu namna hiyo. Tengeneza mifuko yake hapo. Unajitahidi unakuwa na picha ya combat pembeni yako, basi unaiangalia, Unaangalia details zote nini kinahitajika, basi na wewe unafanya kwenye keki yako. Basi tunaweka na ile mifuko juu ambayo unafunua mifuko na kufunga. Unamalizia hivyo. Ni vile vile natumia sina kata maalum, nachonga mwenyewe kwa kutumia tu mfano wa picha nimeweka pembeni ya Combat, basi ndio inayonisaidia kufanya hivyo. Basi hapa naweka vimaji kidogo ili kuweka vifungo. Vifungo nimeamua nitumie hiyo cream peke yake. Nimetumia hivyo cream peke yake na sikutaka kuweka kwenye na yenyewe kuwa na Combat kwa sababu sikuwa na kata maalum kwa vifungo. Kwa hivyo nikaamua nitumie rangi moja tu cream, na iko njema inapendeza. Pale pembeni nimeshatengeneza nyota zetu, nimepaka, nimedust na gold. Nika nimeshaweka pembeni jina la mteja wetu ambaye keki ndo mwenye keki hii mhusika. Kwa hiyo naandika pembeni jina, alafu naweka nembo yake ya Tanzania kwa sababu nimefanya jeshi la Tanzania. Kwa hiyo ndio picha ambayo nilikuwa nataka niifanye. Basi bendera ya Tanzania video yake ipo, jinsi ya kuitengeneza nitawekea hapo pia mtaiona. Basi kule mwishoni kamera yangu nilikuwa sijajua kama haifiki kule mwisho. Kule natengeneza zile za kushikia sasa nyota pembeni, ama huwa wanawekea kofia. Kwa hiyo ni kujaribu kufanya kuiweka ifanane, kwa sababu hapa unajaribu kufanya sanaa. Kwa hiyo sanaa pia ina, ukiwa mtaalam zaidi kwenye mambo ya kuchora hivi ya ubunifu, basi utafanya vizuri zaidi. Kwa hapa tunaweka nyota, kwa hiyo tunaweka nyota mbili. Nadhani nitakuwa nimeweka sahihi kwamba mbili huku mbili huku. Basi hapa ni birthday ya mume wake, kwa hiyo happy birthday habi. Unaangalia wapi unaweka, iwe ya kaka iwe ya baba whatever, lakini kitu ni kwamba tunataka kuona Combat cake, keki ya jeshi inafananaje. Kwa hiyo hapa naweka dust, gold dust, kuweka vifungo vyetu ving'ae, vifananie na nyota zetu kule, naona zinang'aa vizuri. Hii gold dust iko vizuri, recipe yake pia ipo. Unapata gold inaong'aa hasa, nadhani unaona nagusa kiasi tu, lakini iko vizuri. Sijitahidi unakuwa details vizuri. Mimi nimeichafua kidogo keki hapo, nimedondoshia gold, kwa hiyo kwa sababu nafanya kazi huku nafundisha ndo inakuwa hapo, lakini ukiwa makini zaidi tengeneza keki yako inakuwa smart zaidi. Kwa hiyo hapo nimemalizia hivyo kuweka dust yetu vizuri, na keki inaonekana kwamba ni Combat cake, keki ya jeshi kama hivyo. Jina liko pembeni, Tanzania na ramani yake na bendera, sorry, iko na yenyewe inaonekana iko smart, nyota zinaonekana hivyo. Sasa hapa kuna ile inafungwa nyekundu, nilikuwa kwenye picha wakati naangalia, nilikuwa natumia picha pembeni naangalia picha, kwa hiyo hivyo na nikaona details hii moja sijaiweka, ni ile kamba huwa inapita kwenye mfuko na inaenda kule kwenye nyota juu. Basi na chini nikamalizia kwa kuweka buttercream ya kijani namna hiyo. Kwa hiyo imechisha na keki yetu. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Tapenda uniachie comment yako hapo chini, umeonaje keki yetu ya leo? Takia siku njema.